Sasa episodi ya 5 inaanza tofauti na zingine tunavyozoea zinavyoanza. Wakati tumezoea episode zile zilizopita zikianza tu zaanza pale ambapo iliyopita imeishia, lakini hii imeanza na wale walioenda kuchoma maabara ile ya Babeli, wanapongezana na kupeana shukrani na kisha wanabandua yale mastika ya kama watu wa kusafisha maabara, kisha wanaagana na Vicenzo na Chayong na kuondoka zao. Upande wa pili, Mr. Han anampigia Miss Choi na kumweleza yaliyotokea kwenye maabara ya Babel. Miss Choi anashangaa sana kwamba imekuwaje maisha ya Babeli yanaanguka anguko baya kiasi hicho. Mr. Han anaambia, ndugu yangu, mimi mwenyewe sielewi, yani inakuwaje hapa? Sema acha tuone itakwendaje. Sini inahama mpaka kwa wakuu. Hanseo yuko mbele ya bosi wake Jangju ambaye ni mfanyakazi loko sana kwenye taasisi ya Usang, kumbe ndo mastermind wao. Naogopa maana sio kwa Usang wanavyomchezeaga. Anamwambia Han atulize kichwa maana yaonekana nafasi yaenda kumshinda. Jamaa anagoma. Jang Juun anaambia usinipandishie kibezi, usisahau kwamba wewe ni mduli wangu tu, mimi ndiye ambaye naongoza hii kampuni. Kwenye tukio la leo sema shoti ya umeme ndio imetokea, sio watu wamevamia. Hatuna muda wa kujibu maswali yote ya mtandaoni. Vicenzo yeye na mwenzake Chayong wako huku rooftop kama Amel wanajipongeza kwa ushindi mnono wa kuongoza maabara na warehouse la Babel. Alafu Chayong anaambia unajua tupige wapi tena pengine? Anamuonyesha jengo wanapotengeneza kemikali za Babel. Ndani huku monk mmoja alikuja tembelewa na rafiki yake akamletea chakula waweze kula pamoja wa enjoy. Hawa inaonekana ni marafiki wa kitambo sana. Anamuuliza jamaa, huku wewe unasujudu mara 100 kwa jamaa? Maana wewe mjinga wewe. Ish, usitukane hekaluni mzee. Jamaa anacheka alafu anasema sawa rafiki yangu. Mara damu za mtoka puani.
야, 야, 야,
Monk anamwambia vipi ndugu yangu, unabidi uende hospitali ukachekiwe. Jamaa anamwambia usijali, ni kitu cha kawaida tu, kuwa na amani mzee wangu, itakata tu. Kumbe na yeye tayari alikuwa ameathirika na kufanya kazi za dawa zile za BLCD za Babel, maana huyu jamaa ni mfanyakazi wa Babel. Jim bwana Chairman Hanseo yuko zake anakula zoezi, mara akatokea Vicenzo, alafu anajifanya kwamba yeye anamkubali sana. Anaambia mimi ni shabiki yako mkubwa bwana, nakukubali sana, natamani nije kuwa kama wewe siku moja. Yaani na mnavyofanya uvumbuzi wa dawa na nini, basi mimi nakubali sana. Jamaa anasema nashukuru, hata hivyo falsafa yetu si ni kwamba uwe mbunifu au ufe. Wow, nimeipenda hiyo. Sema nimesikia kwamba warehouse yenu ile kubwa imeungua, nini shida? Bosi anasema ilikuwa tatizo la wiring tu. Ah, basi sawa. Maana magazeti ya udaku yanasema eti mlivamiwa, sio mkachoma kitu kama hicho. We, nini? Tatizo sina muda wa kuyasoma hayo. Vicenzo anamwambia hata hivyo wewe usingeweza, maana ni mtu mkubwa sana afu na mambo mengi. Alafu anamwaga na kumtakia kila la heri. Anatoka anajiambia moyoni, wewe sio bosi bwana. Chayong huku alikuwa anafanya zoezi huku anaongea na Jangwoo aliyekuwa msaidizi wake, bado hajui tu kwamba huyu ndio bosi wa Babel. Anamwambia nimeondoka sasa, nahisi hakuna anayekusumbuaga tena. Jamaa anamwambia hata hivyo nimemisi sana usumbufu wako. Alafu umesikia kilichotokea kwa watu wa Babel kule? Eh bana, nasikia warehouse yao imeenda na maji. Sema watakuwa waliona tu, maana wamefanya vitu vya ajabu sana kwa watu. Kisha wakaagana. Jangwoo alipomaliza call anajiambia kumbe akili zako ndo mbovu kiasi hiki. Ofisini kule Usang, Mr. Han anaenda kwa Miss Choi kumpa taarifa kwamba kafanya uchunguzi, kapigia na jamaa zake wa Italy. Inaonyesha jamaa yuko clean kabisa kwenye record zake na hajawahi kuwa na kesi kabisa. Miss Choi anaambia wewe uone hapo kuna shida mpaka hapo. Haiwezekani eti mtu awe clean kiasi hicho. Mpaka hapo kuna jambo. Jamaa anaambia hapana. Yaani sababu tu mtu katoka zake Italy ndio unahisi kwamba hii ni mafia. Hapana bana, atakuwa tu ni jamaa fulani hivi ambaye ana unyamwezi. Miss Choi yeye akaamua hapana, akatoka mpaka ofisini kwa huyo jamaa na kujifanya kupeleka ua la kumpongeza Chayongo kuanza jambo lake kwenye ofisi ya baba yake. Hapo kinachomsumbua ni tukio la mara ya mwisho akiwa kwenye duka lake la udobi la kutishiwa maisha, hivyo anajaribu kutafuta atakuwa ni nani hasa ambaye amemtishia, japo hisia zake zote zinampoint Vicenzo. Baadaye Jangwoo yuko zake na mishimishi zake, akaja Mr. Han anamuita jamaa, usiniite hivyo, nishakwambia jenga ni njoo ofisini kwangu.
What's up, boss?
Anafika kule anaambiwa haya, kuanzia sasa umepata kazi rasmi, hautakuwa intern tena. Sema anawaza, kwani mabosi wameona nini kwa udogo? Aigo. Anaambia utadiscuss mshahara na wakurugenzi baadaye na utatumia ofisi ya Chayong. Fresh fresh. Vicenzo, Mr. Nam na Chayong wakiwa ofisini wakawa wanapitia baadhi ya ripoti za watu ambao walikuwa wakifanya kazi kwa Babel, na wote mwisho wa siku walipata matatizo ya damu na leukemia, lakini hata wakili wao akawa anafosi waishie kuseto tu badala ya kwenda mahakamani. Vicenzo anaambia lakini kuseto mbona sio dhambi, ni jambo ambalo linaruhusiwa kabisa kisheria. Chayong anasema ndio, lakini kimaadili ni kosa, maana jamaa anawashawishi waseto alafu yeye analipa na Babel kufanya hilo jambo. Alafu hata hivyo aliwapa majibu yao naye kawadanganya kwenye hizo ripoti zao.
Kwamba magonjwa hayo yametokana na matatizo yao binafsi wala hajasababishwa na wao kufanya kazi. Huyu jamaa anaitwa Gil Jong Moon ambaye ni director wa afya, alafu ana zahanati hapo mjini inaitwa Haemoon, na kisha kuwalaghai waandishi wa habari waandike kuwa makosa yaliyofanyika ya hawa watu kusababisha kupata matatizo ni ya kwao wala si matatizo ya kampuni kulingana na testi za kiafya zilivyotoka. Hivyo kwa ufupi wametengeneza kamtandao fulani ka kujisafisha kwenye sekta mbalimbali ikiwemo mahakama, hospitali, vyombo vya habari na sehemu zingine zote za maana, yani Babel yao. Ofisini Babel huko Hanseo akamaindi sana wafanyakazi wake kutokuwa serious na kazi, akawapiga tambi zenye pilipili wale, alafu akili changamke watoe mawazo, lakini watu wakawa wanapata tabu tu, maana wengine pilipili kwao ni kipengele. Mara bosi anapigiwa na Jangwon anaambia dogo, kamata mwanahabari, nenda kule kwenye ofisi zetu waambie watu kwamba dawa za BLCD ziko tayari. Hii BLCD yenyewe ndio ile ambayo imeletea matatizo wale ambao wanaifanyia kazi. Hanseo akaishia kupanic tu sababu mzigo anajua hauko tayari bado, huko kwenye michakato ya maabara. Vicenzo na Chayong wakaamua kwenda kwa wale watu ambao ndugu zao waliwahi fanya kazi chini ya Babel na kupata madhara ya BLCD na sasa wanasimamiwa na wakili anayewashauri wasetu tu kesi wasifike mahakamani, maana mahakamani hapatosaidia, ile ni kampuni kubwa sana na hawatoishinda. Nia ya Vicenzo na Chayong ni kuwafanya wamwache yule wakili wa kwanza waje kwao ili wao ndo wawasimamie kisahihi zaidi. Wanawaambia mshachelewa, sisi tumeshaamua kwamba tutasetu tu, alafu karatasi zenyewe tutasaini kesho, kwa hiyo nyiacheni tu. Mpaka ikabidi Vicenzo naye aingilie aongee nao, lakini haionyeshi wameishia wapi. Ofisini kwa Babel, bosi Hanseo anashuka kwenye gari, wanahabari kibao wako pale na watu wengine kushuhudia tukio la uzinduzi wa dawa za BLCD. Mkuu anasema hii tunaona kama ni game changer kwetu. Hakika hizi dawa zilisaidia mamilioni ya Wakorea, na shukrani na pongezi nyingi kwa wanasayansi wetu kwa kufanya kazi bila kuchoka usiku na mchana. Akawa anawapa mikono wale watu. Sasa wakumbuka hawa watu wamepata leukemia sababu ya madhara ya kemikali walizokuwa wakishughulika nazo, wakawa hawana hata raha, wamekaa tu lijambo lipite, mambo yaweze kuendelea. Bahati mbaya mmoja akamtapikia damu bosi, jamaa hata kupretend mbele ya wanahabari akashindwa, eti pigeni watu wa dharura waje wanicheki kama niko sawa. Ikabidi basi rafiki zake na yule jamaa ambaye amepata matatizo wamcheki mtu wao, jamaa vipi, tuite gari ya dharura au vipi? Kwenye plaza watu wa anti group wamekuja kupiga mlo, wakajifanya eti kulikuwa na msumari kwenye chakula ili wasilipe. Yule msaidizi wa watoto anasema ah, hamna bwana, nyinyi mnadanganya ili tu msitulipe. Kwa unasema si ni uongo au sio? Wakatupa meza, wajua wanatafuta kupigwe, mara Vicenzo na Chayong wakaingia. Sasa bosi si anamjua vizuri. Ah, jamani mwacheni tulipe tu tuondoke zetu. Wajamaa wanajikuta wagumu, kila mtu alifunzwa adabu kivyake. Bosi anaambia siliwaambieni jamani msifanye kitu cha kijinga. Ona sasa, haya twendeni. Wamelipa bili lakini sahani wamevunja, ikabidi Vicenzo alipie hiyo losi waliofanya kwa mgahawa jamaa. Basi Vicenzo baada ya hapo akarudi ofisini na Chayong. Mara ghafla Jangwon akaja pale ndani. Huyu japokuwa ni boss, lakini na mimi naamini kwamba kuna viasilimia kweli atakuwa anampenda bibi Chayong. Basi yuko pale anaambia Chayong yeye si intern tena, amepata kazi rasmi pale Husang. Basi mwanamama akampongeza, yeye hanaga hiana na Jangwon, anaamini ni mtu upcoming tu, hajui kilichopo behind the scene. Basi anaambia acha nikakupiga menu moja nzuri sana afu ya kapilipili kwa mbali. Vicenzo anaambia nyie kaenjoyini tu, mimi nina mishe za kufanya. Jamaa anaambia au ogopa chakula chenye pilipili nini mzee? Jamaa anaambia mimi nimetoka Italy, pilipili sio kitu kwetu mzee. Basi kama ni hivyo twenzetu tukale, waogopa nini? Hivi chakula kikabadilika kuwa mashindano ya nani ambaye anaweza kuvumilia pilipili ya kutosha. Jangwon mradi tu aweze kumvutia mwanamama. Wakati wao wanakula na kushindana, Monka akapata taarifa kwamba rafiki yake Yu Yeong amekimbizwa hospitali yule waliokuwa wanakula pamoja majuzi hapo. Ikabidi basi jamaa hawai, anafika pale anakuta jamaa yake yupo kwenye hali mbaya sana. Anamwambia alafu bosi hajali kabisa, anaona eti nimepata shida mimi, anasema yeye ndo aangaliwe. Ikabidi baadaye huyo monk anaitwa Chaisin amsikize daktari kwamba shida itakuwa ni nini. Daktari mwenyewe ndo yule anayekula kibunda cha Babeli, anamwambia tu huyu jamaa atakuwa anavuta sana sigara, aliwahi kuvuta au stress. Monk alipokosea ni kusema ndio aliwahi kuvuta tulipokuwa wadogo, lakini ilifika tu muda fulani akaacha. Mzee akakazia hapo hapo, japo Chaisin anaambia au itakuwa makemikali ya Babel. Jamaa anaambia ah, hapana bana, Babel wana protocol kali sana ikija kwenye masuala mazima ya namna ya kufanya kazi katika sehemu zao. Kwa hiyo kama ameumwa kwa sababu hiyo, basi ni yeye alidharau sheria zilizowekwa. Da, jamaa kama mnyonge sana. Anafika pale plaza, Vicenzo anamhakikishia kwamba huyu daktari kamdanganya, maana hata hiyo zahanati Haemun kuna namna inaendeshwa na Babel. Da, brother Chaisin alimuomba sana Budha amsaidie, maana jamaa kahangaika maisha yake yote, alafu wazee wake ameshatangulia, kwa hiyo kila kitu kajihangaikia yeye mwenyewe. Ndio kila mtu anaanza kutoa ushahidi namna ambavyo jamaa alivyo mzungu wa nafsi. Mzee wa Dobi anasema jamaa ashawahi kumsaidia kutengeneza mashine yake bure kabisa, wakati mafundi walikuwa wanataka mahela marefu kweli. Basi Chayong akaahidi yeye na Vicenzo watahakikisha kuwa yule mtu anapata haki yake kwa 100%. Na brother Jeoka Monk mwingine naye akaamka na kuahidi kutoa msaada kwao kwa lolote ile ambalo alihitaji. Kumbe muda huo tayari wale watu waliokuwa na kesi na Babel, sababu ya watu wao kuwa exposed kwenye kemikali za maabara zao, basi walikuwa tayari wamekubali wasimamiwe na Chayong baada ya kusikia ushahidi wa voice ambao Chayong alimrekodi huyo wakili wao akisema yeye kwake msingi pesa tu, hawa watu wa kesi yao watajua wao wenyewe. Kwa hiyo jamaa akaingia pale akakuta watu wanaombea mafanikio ya kesi inasimamiwa na Chayong. Anashangaa, vipi tena jamani? Wale jamaa anawaambia, kwani hujasoma nje kilichoandikwa? Haya, toka hapo wewe mlaghai, mwizi, fisadi mkubwa. Yeye mwenyewe anashangaa hayo yote yametoka wapi ndugu zangu? Anafika nje, Vicenzo na Chayong wapo, wanaambia kwa hiyo mkuu ulihisi hatutojua kwamba unalamba rushwa ndio ushawishi watu waseto kesi wasifike mahakamani. Jamaa anakana, anaambia nyie hamna ushahidi kwamba nachukua rushwa kwa watu. Chayong anaambia mimi nishafanya kazi hapo, kwa hiyo najua anachokiongelea. Alafu ulihisi kale ka saving kako watoto kaona. Aish, wakagusa pabaya. Jamaa akaanza kukimbia kwenda kuangalia safe yake. Yaani dhahabu yote aliyoweka wale jamaa wakadonate it, alafu risiti wakamletea, alafu bila yana wakaandika jina lake. Kwa hiyo jamaa akawa amedonate 1 milioni 600, alilia balaa. Mara mtu akaja akampiga kichwani. Vicenzo na Chayong hao mpaka Usang wamefika pale, kila mtu anamshangaa Chayong. Mara Jangwoo huyu hapa, hey, vipi Chayong? Safi za wewe. Wameingia ofisini kwa bosi, wanawaambia wale watu wameamua kuachana na wakili wao wa mwanzo, wameamua kututumia sisi na tunataka kulipeleka jambo mahakamani. Mr. Hani anasema kwa nini mnataka mje hapa mfanye vimichezo michezo vyenu na nini? Kwa nini mnajionaje? Wanaambia sisi tunataka hili jambo iliishie hapa. Kwanza Babeli watoe hela za kutosha kwa hawa watu watibu magonjwa yao, alafu waseme ukweli mbele za watu kwa yale ambao wameyafanya. Mr. Hani anaambia hilo ni jambo lisilowezekana. Basi sawa, msiseme hatukukwambia. Wanaondoka zao. Jangwoo anawatafuta, jamani, achaneni na Babeli, mnajua walivyo. Lakini Chayong anasema asante Jungwoo, lakini tumeshaamua sisi, nyinyi mtakufa jamani. Wewe mtu ache kaendelea na mambo yako bwana. Hao kwenye lift, kisha wanamwaga jamaa. Lift inafunga, Jangwoo anajiambia Chayong, mbona unajaribu? Lakini siku mbili mbele wakili anaamka baada ya kupigwa kichwani, do yuko zake ufukweni. Anaamka pembeni kuna vikarata, kamba, sio kuna mbegu za karoti. Anaanza nini tena, afu na bendera ya Korea na Italy. Anashangaa hapa ni wapi? Anacheki upande wa pili, anaona nyumba yake kwa mbali, anapiga kelele, mke wangu. Mwanamama mwenyewe kapiga simu polisi kuwa ni siku mbili sasa hajamuona mume wake. Basi siku kadhaa mbele, hatimaye ikafika siku mahakama ikae kusikiza kesi inayokabili Babel kwa matumizi ya kemikali zilizowadhuru watu. Mr. Han na Miss Choi na Jang Woo wamefika pale, waandishi wapo wengi, wanauliza kama yanayosemwa juu ya BLCD ni kweli au vipi, lakini hawajibu lolote. Mara Vicenzo na Chayong nao wakaingia, wanahabari nao wakahama kwenda kwao. Wanafika pale, wanajaribu kuzungumza nao, mara pembeni wanasikia vigoma, watu wanalalamika, wanataka haki yao na Babeli ni lazima walipie kwa waliowafanya. Na episode inaisha, wanaingia mahakamani kwa ajili ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo. Asante sana kutazama episode namba 5. Mimi naitwa Winani. Until next time, kwa heri.